Now. Now. Money into your bank account.
Amen.
Money into your wallets.
Amen.
Money into your wallets.
Amen.
Money into your wallets.
Amen.
Hear this now.
Amen.
Hear this, hear this, hear this well. I don't try miracle money. It is happening.
Naam kabisa, kimeumana kuumana. Upande huu pesa mfukoni, upande mwingine vibwaga. Machibuko yanakujiri kutoka kwa OYBN Breaking News. Machibuko, vibwaga, vituko, sarakasi na mikasa ya kila aina. Runinga ni yako OYBN Breaking News. Usituke uweze kusikia upande huu mavutano, upande huu mavutano. Nchi inaendelea na kuibuka vituko, haieleweki wa ukweli na wa uongo. Tumsikize nani? Tumpuuze nani? Imekuwa ni kama walevi hawa wana haya na wale wana haya, kila mtu mpira unachezwa, kila mtu akielekeza na kwake. Sikiza hapa.
Anawaita, anawaambia, nyinyi watu wa siasa, hii ndio vile mnapasa kuishi katika njia ya heshima, lakini kama mchungaji
Inaitwa kutetea, kutetea, kutetea. Nyakati za kutetea na kila mtu kulingana na rafikiye. Mpira unachezwa kulingana na ujuano. Mkenya sijui utaelekea wapi, utafuata nani, utajitenga na nani? Kila mtu anatafuta mtetezi, wanatembea kama wanavyojuana. Kama haujulikani, hali yako ni mbaya zaidi.
Ataanza kuongea kama mtu wa siasa
Sikiza wale ambao
Taki Ruto, wacha aende atoe mamilioni 20 zenye anatoa, wacha atoe. Nilisikia huyo pastor akisema ati Tallying Center itakuwa kwa kanisa yake.
Sikiza na usikiza tena, mpira kila mtu anaelekeza na kwake.
Sasa hii kanisa inaitwa Jesus Winners Chapel. Vitu Yesu wakati aliingia kwa kanisa akapata biashara, alipiga watu wakatoka nje. Wewe sasa Ruto amekuja kushiriki kwako, sasa tunahubiri, unatoa courage. Juu umeona Ruto atungeomba kanisa ijengwe na unataka pesa mingi. Bwana wewe Bishop Gen Z, fanyeni kazi yenu. Sisi hatutaki kuwa na mabishop ambayo wako primitive katika nchi yetu ya Kenya.
Kamatia hapo hapo, kituo ni chako OYBN Breaking News. Najiomba usubscribe, najiomba usubscribe, like and comment. Naomba usubscribe. Hivyo ndivyo maneno yalivyo, kila mtu anaelekeza mpira na kwake. Hapa nina kikundi cha wachungaji.
Hiyo nafasi umetupatia.
We support the president initiative of supporting Jesus Winner Church when he went there on Sunday. That is a good idea, Mr. President. You did so good. The Bible said that whatever man soweth, he harvested. So we know and we believe that our president, God is going to bless you as a person because you went there as a person.
Kila mtu anavutia na kwake, ikiwa ni kasisi, makasisi wanaungana.
Ikiwa ni raia wa kawaida na wao wanaungana, ni vuta ni kuvute zinabaki na kuwacha Wakenya vinywa wazi. Kila mtu anatetea anayemjua. Wewe usiyejulikana, maisha yako yako pabaya. Hiki ni kikundi cha wachungaji, na wao wanasema mambo haya hayana ubaya. Nataka ukamatie hapo mambo haya. Sikiza kikundi kingine hapa nacho kinatetea.
August this year, we received the report on the issue of homosexuality, and this was when one of a young man came seeking prayers for deliverance from the guilt conscience.
Sikiza kabisa, hivyo ndivyo mambo yamechemka ya aina aina, ni vibwaga, vituko, sarakasi, huku ibilisi, huku ni mali, huku ni viwanja. Kituo ni chaka OYBN, breaking news, nipe nikupe.
Wanatukana viongozi hadharani. Sasa tofauti yake na MCA wa kutukanana na MP wa kutukanana na waziri wa kutukanana na mchungaji.
Mambo yamechemka,
Decided Sunday, the 9th of March
kimeumana kuumana, kimechemka kuchemka. Sikiza
2025, every person on X, on TikTok, on Facebook, okay, tunakutana every person on X, on Twitter, on TikTok, on Facebook, okay, tunakutana kama Wakenya kwa Pastor Mwai hapo Jesus Winner Ministry. Tunaenda kumwombea na tutamsamehe.
Sikiza, maneno haya ni magumu sana, ni maneno mazito mazito.
When people are suffering, dying in hospitals, in queues, because the system of SHA is not working. And you're here saying, oh, don't come between the work of God and what? Are you crazy or what? This is nothing to do with God. In fact, I think it's the devil you worship at that church. There is
Mmekuchemuka kuchemuka,
Nyinyi watu mlikuwa pale Jesus sijui Winners sijui what ministry pale Roysambu.
mambo ni mazito,
Hey, shame on you. Nyinyi wote shame on you. Na usijue ni bishop wenu ama alikuwa nani. Anacheka tu huko wakati anaambiwa vitu.
mambo ni magumu magumu.
Happening. Yes.
In Nigeria, The God of Prophet Uebert Angel is doing wonders.
Yes. Now, money into your bank account.
Amen.
Money into your wallets.
Amen.
Money into your wallets.
Amen.
Kama pesa inavunwa kanisani, hakuna makazi tena, na kama pesa inapatikana makanisani, hakuna maofisi tena. Kama pesa inavunwa kanisani, basi hakuna kutolewa pesa kanisani. Milioni 20 haingetolewa na milioni 100 haingetolewa kwa sababu pesa iko kanisani. Sikiza huyu kasisi uone vibwaga na vituko. Watu wameoshwa akili na majini, wasijue pesa haipatikani kanisani.
Money into your bank account.
Amen.
Money into your wallets.
Amen.
Money into your wallets.
Amen.
Money into your wallets.
Amen.
Hear this now.
Amen.
Hear this, hear this, hear this well. I don't try miracle money.
Yote inajulikana kwamba ni sarakasi, ndiyo imeacha wengi vinywa wazi.
It is happening.
Hawa wanasema pesa inakuja kwa simu, hawa wanasema kwa waleti, na wengine wanasema wamepata milioni 20. Tusikize tena.
And that is acceptable.
Asanti kwa rais pia, kwa sababu apostle ni mchungaji wa wote, na huyo huyo ndiye aliye
Kamatia hapo mchungaji. Kitabu cha Luka 12 mstari wa 15.
Luke chapter 12 verse 15. Kawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Jichungeni na choyo, kwa sababu uzima wa makasisi hauko kwa wingi wa mali ambayo mtu anapata. Dunia imebadilika, pesa mfukoni, Yesu baadaye. Nasema ujio unanoga, unakaribia. Na la ukweli ni hili, safari hii haitategemea kitita cha mali mtu alionayo. Sikiza tena, maana kasisi lazima atetee.
Muombea na tukaona ya kwamba ilitimia. Nabii akishafanya jambo likatimia. Sasa huyu amerudi Shilo kusema asanti.
Sikiza, hiyo ni maoni ya kasisi wakitetea kasisi, lakini mlala hoi ni nani atakayemtetea? Mnyonge ni nani siku moja atasimama hivyo? Makasisi wamesimama waseme unga imepanda, kuna vifo vimepita vya vijana jinsi. Mbona hatukuweza kuona kongamano la umoja wa makasisi wakitetea kiwanja na maisha ya watu ni kitu gani cha dhamana? Makasisi waliungana wakasikia vibaya sana kwa pesa na wakasema hiyo inafaa. Hii ni maoni ya kasisi na kasisi, lakini watu walikufa, hakuna mtu alitokea. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza 19, First Corinthians chapter 1 verse 19, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Tulikuwa na vifo.
Na kurudi Shilo ni shida.
Fellow children, our Gen Zs, open your eyes. Here there is a job opportunity being
Jinsi fungukeni macho, lakini wakati wa kuuliwa kwenu makasisi hawatamki jambo lolote la kufanya wakae chini wasikize. Wakati uchumi unayoyoma, wakati yatima anafariki, wakati mjane ananyang'anywa mali zake, wakati magonjwa yanaua watu, kasisi kazi yake ni kupokea sadaka. Sikiza kasisi, maana ni vizuri.
offered, and it has been offered by love. It is a high time we see that there is a job opportunity that have been
Sio pesa zote zinawekwa mfukoni. Wafalme wa Pili mlango wa 5, Second King chapter 5 verse 15. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. 16. Lakini akasema kama Bwana aishivyo. Sikiza pale 16, Second King chapter 5 16. Lakini akasema kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, nisipokee kitu. Akamrudishia apokee, akamshurutisha apokee, lakini dunia imeharibika. Hawa wakikataa, hawa wanapokea. Hata kana kwamba uliteua, hata kana kwamba ulitumiwa, kuna vitu vingine ikiwa ni Mungu anakutumia hata bila kusinikizwa na wenzako, unaweza sema ikiwa hizi pesa zitaleta vita katika nchi au kanisa, Yesu ni wa maana kuliko pesa zote. Yesu ni wa maana kuliko uwanja. Kituo ni chako Breaking News, OYBN Breaking News. Karibu kwa kipindi kingine.